Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hamdan liman allama bilqalami allama linsana ma lam ya'lam wa shukran liman awjadana fi hadha alalam wa arsala fina nura dhalam wala ghira illa Muhammad min bani Hashim. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-a'zam wa ali wa ashabihi al-kiram wa ba'd.
Sallallahu
Wapenzi watazamaji wa idhaa yetu hii pendwa, Jamaatu El-Khair Online TV Yanabiul Maarifa, kama ilivyo ada na kawaida kwamba chaneli yako hii bora imekuwa ikikuletea darsa mbalimbali, mafunzo mbalimbali yenye lengo la kukufungua ufahamu wako katika masala mbalimbali, ikiwa ni masala ya taaluma ya kiilmu, lakini masala ya kimatibabu, pia masala ya ufumbuzi wa shida ambazo waweza kuwa unazo lakini usijue kwamba nini ufanye ili upate ufumbuzi katika hilo. Moja katika jambo la msingi sana, naomba ukae katika eneo hili. Mtu mmoja alisema kwa lugha ya Kireno akasema, yani nós não podemos, akasema não podemos dizer sobre alguém que tem muitos anos. E ele é importante para nós por causa de ele ter muitos anos. Não. Mtu mmoja alisema kwamba sisi, nós manake ni sisi, na wapo possível, haiwezekani para dizer, kueleza que essa pessoa é muito importante para nós por causa que tem muitos anos. Hatuwezi kusema kumwelezea mtu kati yetu ambaye ana miaka mingi, labda mtu mzima, mzee ana miaka 70, 80, tukasema kwamba huyu ni muito importante para nós, kwamba ni mtu muhimu sana kwetu kwa sababu tu ya miaka yake mingi aliyokuwa nayo, basi ni muhimu zaidi kwetu. Tukasema hatuwezi kusema hivyo. Por isso razão, kwa ajili hiyo basi akasema o pessoa que muito importante para nós, mtu ambaye ni muhimu sana kwetu sisi, aquele que está a fazer ajuda com outros, aquele que está a fazer, que está a ajudar. Mwanadamu ambaye ni muhimu zaidi kwetu ni yule ambaye anayetoa msaada, ambaye yeye yuko sehemu ya kuweza kuwarejeshea matumaini wenzake. Yeye yupo katika sehemu ya kuweza kuwafuta machozi wale ambao wanaulia na maumivu na machungu, mateso waliopitia au yanayowasibu. Yeye yuko tayari kurejeshea furaha wale ambao furaha imewaondoka. Huyu mtu ndiyo muhimu zaidi kwetu, hata kama akiwa na miaka michache, bali yeye kwa sababu ni msaada katika jamii, huyu ni muito important para nós, ni mtu muhimu sana kwetu sisi. Kwa na mimi nasema Dr. Sahibul Fakhama Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, kwa namna anavyojitoa pamoja na timu yake nzima, nikiwa nami Sheikh Sabas El Kubra, kwa namna ambavyo tunafanya kazi tukiongozwa na yeye, wallahi nikwambie kwamba ni mtu importante, ni mtu muhimu sana, porque ele está fazer ajuda. Yeye amekuwa ni mtu wa kutoa msaada, akikuelekeza, akielekeza watu masala haya na yale. Kwa maana hiyo basi nikwambie tu kwamba leo tupo katika mwendelezo wa uchambuzi wa taaluma kunako masala mazima ya Hudhud, kwamba Qur'ani imeitwa ni muujiza. Qur'ani imekuwa inatoa matokeo ambayo yanashangaza ulimwengu kwa sasa, na hata wasiokuwa Waislamu, wazungu ambao wao wanathamini tafiti, wanapofuatilia katika Qur'an na wakagundua majambo, huenda wakayafanyia kazi na yakatoa matokeo hatari sana.
Sahih.
Kwa nikwambie kwamba taarifa ya Hudhuda watu wengi wanayo, mashekhe wengi huizungumza, lakini Dr. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani, pamoja na wakati huu kwamba watu wanafahamu Hudhud ni nini, lakini yeye anahitaji kutujuza faida zaidi ya vile ambavyo tunafahamu kunako Hudhud. Kumbe kupitia mkasa wa ndege huyu Hudhud, watu wanaweza wakabadilikiwa maisha yao kutoka katika hali iliyokuwa mbaya kuja kwenye hali ambayo tunasema ambayo itakuwa ni muito bom, hali iliyokuwa nzuri zaidi.
Yule mtu ambaye yuko shtamale, aquele pessoa que está muito male, yule mtu ambaye yuko vibaya sana, vida dele já ficou male, yani maisha yake yamekuwa yuko vibaya sana. Sasa huyu ndege huyu anaweza akafanya kitu kimoja kikubwa sana kwa historia yake, kwa taaluma yake, kupitia Hudhud. Ndiyo inaweza ukitumia mifumo ya namba, kupitia siri za namba ndani ya Qur'an, unaweza ukatoka katika ile hali iliyokuwa chini, hali duni, ukabadilisha maisha kwenda katika hali iliyokuwa bora, badala ya kuwa unaonekana ni ladrau. Kwa sababu mtu ukiwa una hali ya chini, basi hata heshima yako inaondoka. Kwa hiyo unaweza ukawa unaonekana matereku. Matereku ni mtu kama mwenda wazimu, hana akili, hana maarifa. Kwa watu wanaweza kuona kama huyu matereku au ladrau. Ladrau ni mtu mwizi tu, jambazi mmoja anaonekana hivyo, lakini kumbe unaweza ukatoka kwenye ladrau ukaja kuwa patrau, kwa sababu patrau ni mtu ambaye ni tajiri, yani mtu mwenye heshima, patrau. Kwa hiyo unaweza ukatoka katika ladrau kuja kwenye patrau.
Naam. Na hapa nakumbuka maneno ya wataalamu wa ilmu almantiq.
Hii ni hatua hizi zinawezekana. Naam.
Mmoja anasema laisa almuhimu an taisha bal an taisha saidan. Anasema si muhimu tu mtu kuwa unaishi kwa sababu upo, unapumua, unatembea, unakwenda huku na kule, afu ukasema hii ndio muhimu. La, bali anasema bali ni muhimu an taisha saida, bali muhimu wa maisha ni wewe kuishi maisha mazuri.
Naam.
Unaishi vizuri, mambo yako mazuri, afya yako nzuri, watoto wako wanasoma shule nzuri, kazi unafanya kazi nzuri, wa halumma jar na mengine mengi biidhnillah. Naam.
Taban. Kwa hivyo kumbe tunaona umuhimu wa mtu ambaye yeye anakuwa ni sehemu ya sababu ya kusababishia wewe kuweza kufanikiwa mambo yako. Huyu ni mtu muhimu sana, na ndio maana tukaambiwa katika baadhi ya kanuni mbalimbali, ukienda katika fani ya balagha wameeleza Dr. Abdul Hadi Al-Fadil, Dr. Mustafa Al-Amin na Ali Jarim katika Balaghatul Wadih wameeleza mule ndani moja katika kanuni ambayo ina ilaka 8, iko asbabia, musababia, halia, mahalia, juzia, kulia, itibaru ma kana, itibaru ma yakun. Sasa ukiangalia katika asbabia na musababia, maana yake yuko mja Allah subhanahu wa ta'ala amemfanya yeye kuwa ni sababu ya waja wenzake kuweza kuyafikia mafanikio. Kwa nini? Kuweza kuwa na maarifa ya kutoa taaluma, muongozo au hata mwenyewe kuchukua hatua. Kwa tunazungumza haya, tunafanya darasa hizi ili wewe mwenyewe uweze kufata utaratibu ambao tunauelekeza ili uweze kujisaidia mwenyewe pasi na shaka yote, pasi na gharama yote. Lakini kama ikifika sehemu ukaona kwa maelekezo haya mimi nafsi yangu inapenda labda ningeshughulikiwa na mashekhe wenyewe na mwalimu mwenyewe moja kwa moja, hapo fahamu kwamba intushighili nasa taghram thamana. Kama utahitaji hilo fahamu lazima likugharimu. Ndio maana tunasisitiza zaidi ufanye mwenyewe, kwa sababu itakuwa ni bure, haina malipo yote. Lakini ukitaka kutushughulisha sisi, kumshughulisha shekhe na timu yake, lazima ugharamike tena gharama kubwa, pasi na shaka kabisa. Haya tunasema wazi wazi, kama wanaofanya wengine hutoa gharama zao kwa ajili ya kutaka shekhe awafanyie, nawe kama ni miongoni mwa hao fahamu kuna gharama zita kusibu kwa wakati huo. Lakini leo nataka tuingie mapema sana, ni mwambie shekhe aingie katika darasa hili tuweze kuendelea pale tulipoishia. Kumbuka tuliishia katika kuchambua siri hii ya Hudhud na kuweza kumfanya mtu akatoka kwenye hali fulani kwenye hali nyingine, mlevi, mvuta bange, mvuta unga, akaacha ulevi akaja kuwa mtu mzuri, mzinzi na watu wa matabia mabaya wakaacha yale wakaja kuwa katika hali iliyokuwa bora. Lakini pia mtu ambaye alikuwa na hali duni, chini, maskini, hali mbaya, basi akatoka kule akaja kuwa katika maisha yaliyokuwa mazuri. Na hata yule ambaye haolewi hali yake imekuwa ni mbaya, haowi au haolewi, kupitia siri ya Hudhud hapa kwenye Qur'ani anaweza kufikia malengo. Tuliishia katika sura ya Namli, sura ya Namli aya nambari 22 pamoja na sura ya Sabai katika aya nambari 15. Hapa katika hizi aya nambari 22 na nambari 15 katika Namli na Sabai ni kwamba nini maana hizi aya mbili ambazo Sheikh aliishia? Aya mbili hizi zilitufahamisha kwamba kati ya Qur'an Karim yote, Qur'an Sharif, Mushafu Sharifu yote kwa ujumla wake, sehemu ambapo imetajwa Sabai katika Qur'an nzima, juzuu zote 30, katika sura zote 114, Sehemu ambapo imetajwa Sabai ni sehemu mbili tu, ni aya mbili tu ambazo ndio zimeitaja neno Sabai kwa maana ya Sabai, bila kuitaja kwa ishara.
Saba. Tayib.
Labda kuna sehemu zingine pengine imezungumzwa kwa ishara, lakini hapa ni sehemu mbili tu ndio ambako Mwenyezi Mungu ameitaja Sabai, ni katika aya hii nambari 22 sura ya Namli na aya ya saba yenyewe ya sura Saba yenyewe, aya nambari 15.
Maana ya Yaman.
Lakini hizi aya ukizihesabu, ukifanyia hesabu maneno yake yanakuja maneno 34, maneno 34, mchanganyo wa aya nambari 22 na aya 15 ambazo zimetaja Sabai, ukizichanganya maneno yake ukahesabu yanakuja maneno 34.
Na nne. Sahihi. Na nne.
Sasa basi, ila madha yushiru, tuliishia hapa. Ila madha yushiru, idadi hii ya 34 inaashiri nini katika kuendea taaluma hii ya habari hizi za Hudhud ili kutatua mambo ambayo tulikuwa nayo? Namkaribisha Sayyid Sheikh Yusufu Mshindo Diwani, doktori huyu ambaye tuko naye hapa, na nikwambie ni Doktor Sheikh Yusuf Mshindo Diwan Al-Ghazali, moja katika mwamba huyu. Lazima ukizungumza, ukimtaja Yusuf Diwani lazima umalizie Al-Ghazali. Hii ni kunia yake hii. Wallahi habari kubwa zinapatikana. Mtu yote katika Tanzania akisikia Al-Ghazali anajua ni nini ambacho kinamaanishwa.
Na labda niseme tu kwa ajili ya kufanya taudhihi katika hilo neno Al-Ghazali.
Naam. Naam.
Al-Ghazali maana yake mwishoni kuna ya, kwa maana ayau nisbi, ayau linisba ila Al-Ghazali, maana yake ni ye ambayo imenasibishwa katika shule au chuo kinachoitwa Ghazali Muslim School katika jiji au katika mji wa Kigoma Ujiji, Tanzania.
Naam. Naam. Naam.
Ndipo ambapo tulipochukua taaluma zetu kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, Sheikh Umar Himidi Mkunda, pia Sheikh Mustafa bin Khalfan Muhammad Kiumbe, Sheikh Dabas bin Khalfan Muhammad Kiumbe, ndio tumechukua ilmu zetu.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana hii ni nisba ila Al-Ghazali, kwa maana tunakusudia chuo cha Ghazali Muslim School Kigoma Ujiji, Tanzania. Naam.
Naam, na hii ni kama unavyoweza kusema mtu akasema Al-Iraqi, mtu akasema As-Saudani, mtu akasema Al-Hindi, mtu akasema Albani.
Ya salam. Albani,
Naona ndivyo ambavyo Albuni, ndivyo ambavyo inaweza ikawa katika mfumo huu.
Buni.
Kwa hiyo Sheikh Yusuf sila yake inakuja ya ilmu, lazima inakuja katika Al-Ghazali, Sheikh Yusuf Mshindo Diwani.
Sahih.
Lakini si peke yake, nami pia Al-Ghazali, Sabas Al-Kubra Al-Ghazali, tuko naye pamoja katika hili, walillahi alhamdu.
Tayib. Sahih. Al-Ghazali, ya salam. Tayib.
Kwa nikwambie muda huu, wacha nimsalim shekhe, na nikimsalim huwaga ni ishara moja kwa moja ya kumpa nafasi rasmi ili aseme nasi, aseme nanyi watazamaji. Kwa muda huu kumbuka kusubscribe kwa wingi, lakini pia kuna namba huwa zinapita hapo, namba zetu za simu. Hizo namba unaweza kumtafuta Sheikh Yusuf Diwani na moja kwa moja unaweza kumuuliza jambo, lakini unaweza kuwa unahitaji hitaji lolote kutoka kwake kutumia namba hizo. Unampata kwa WhatsApp, aidha simu ya kawaida, popote pale ulipo unaweza kumpata Sayyid Sheikh Yusuf Mshindo Diwani. Ni namba hizo, chukua namba hizo, fata kama zilivyoandikwa ukiwa katika nchi yoyote, basi wewe unaweza ukafata taratibu huo hizo namba, na moja kwa moja ukaweza kusema naye shekhe na ukamweleza yanayokusibu, aidha akakupa ushauri au msaada kwa kile ambacho wewe kinakutatiza biaunillahi alkarim. Lakini pia kwa wakati huu naomba nikwambie, fanya juhudi za kutoa taarifa na kushare zaidi katika hizi darasa zetu, ili watu wengi wapate zaidi, kwa sababu utakuwa umefanya jambo la kithawabu. Man dalla ala khairi kafailihi, mtu ambaye atamjulisha mwenzake kunako masala ya khairi.
Kafaili.
Ikiwa watu miziki yao tu watu wanatumiana linki, wanashare ili mziki uwe mkubwa zaidi, ili watu wafike mbali zaidi, kwa nini wewe usishare jambo la kheri, mwenzio naye akasikia dawa kama hizi, naye ana matatizo akajisaidia mwenyewe, yale yakamuondoka, wewe unalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sahih.
Kama Allah atamlipa Sheikh Yusuf Diwani kwa mada hizi, basi nawe atakulipa mfano wa malipo anayompa Sheikh kwa kuweza kuieneza hii, kuifikisha mbali zaidi kwa watu. Kwa hiyo fanya hivyo mara zote ili watu waweze kupata faida. Unaweza kwenda katika chaneli mbili ukatumia aidha Jamaatul Khair Online TV ya Nabiul Maarifa, au hata ukaenda katika Sheikh Yusuf Diwani. Unaweza pia kufanya hivyo ukaandika Sheikh Yusufu Diwani kwa YouTube, mara moja itakuja chaneli yake, na hapo ndani yake utaweza kuona mada mbalimbali. Utachokifanya wewe ni kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Hii alama ya kengele ukisubscribe peke yake tu unaweza usipate ruhusa ya kuendelea kupata hizi darsa. Kwa ili upate nafasi ya kuendelea kumpata shekhe na mada zake na mada za Sheikh Sabas El Kubra, dua na mengineyo, lazima baada ya kusubscribe utabonyeza alama ya kengele na utakwenda kuselect all. Moja kwa moja itakuwa Mwenyezi Mungu amejalia sasa wewe utakuwa uko ndani ya familia ya Jamaatul Khair Online TV ya Naibu Al-Maarifa, au ndani ya familia ya Sheikh Yusufu Diwani katika chaneli yake hapo kwenye YouTube. Fanya hivyo mara moja, khairi kubwa itapatikana. Sheikh Yusufu Diwan.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban akhi alkarim, naam, tupo hapa kwa ajili ya darsa hili, mwendelezo wa darsa la Hudhud.
Sahih.
Watu wataka waone siri ya Hudhud kupitia namba arqam zilivyokuwa zinasema naye, na kwa sababu tumeelezwa kwamba masala haya ya siri za Qur'an, khawas al-Qur'an, ni mambo mazito kwa mtu mwenye kufahamu.
Sahih. Naam. Naam. Sahih. Sahih.
Leo tunataka utuendelezee pale tulipoishia katika aya nambari 22 ya Suratu Namli na aya nambari 15 ya Suratu Saba.
Naam.
Tulipata idadi ya maneno 34, tukabakia na alama ya kiulizo ila madha yushir.
Sahih. Naam.
Karibu katika hilo. Naam.
Tayib. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalalu sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunaendelea pale ambapo tulipoishia siku ya jana na al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra al-Ghazali.
Naam.
Bila shaka tunakwenda vizuri katika kuyaona mazuri na makubwa, na bila shaka tunakwenda kuona namna gani kwa kupitia mkasa wa Hudhuda inawezekana wewe ukabadilika kutoka kuwa ni mtu muovu ukaja kuwa mtu mwema, kama jinsi ambavyo ilivyokuwa sababu ya Hudhuda ndiyo sababu ya kupata hidaya mamlaka nzima ya saba Yaman ya wakati huo, watu wakapata hidaya, kwa maana wakapata kuongozwa kwa msaada ambao uliotokana na habari ya kijindege kidogo tu kinachoitwa Hudhuda. Basi mamlaka nzima ikajikuta imeingia katika Uislamu, watu wakaishi wanamjua Allah, watu wakaishi wanamjua Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wasalam, akiwa ni nabii wa zama hizo katika maeneo tofauti tofauti biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, sasa katika aya hizi mbili ambazo ndizo tumemalizia katika darasa yetu iliyopita, na tukasema ila madha tushiru hadhihi al-a'dad, kwa maana hisabu hii namba 34 inaashiria nini, kwa maana inafundisha kitu gani, ili mimi na wewe twende sambamba katika taaluma hizo na tuone namna gani tunaweza kusuluhu maaishi yetu, maisha yetu, lakini kadhalika na kubadilika kutoka min hali ila hali, kutoka katika hali moja kwenda katika hali nyingine.
Naam.
Tunasema hii namba 34 hiya anna tartiba surati sabai fil mushafi 34 aidan. Tunaanza ya kwamba hii namba 34 ambayo tumeona maneno yanayotengeneza namba 34 ni maneno ukiyahesabu katika aya iliyotaja neno sabai katika Suratu Namli ambayo ni aya ya 22, na aya iliyotaja neno sabai katika surati Sabai ambayo ni aya ya 15. Ukihesabu harufu, yani ukihesabu maneno katika aya hizi mbili, hisabu itakuja ni maneno 34. Maana 34 hiya anna tartiba surati Sabai, ni kwamba mpangilio wa suratu Sabai fil mushafi, katika mashafu ukihisabu katazama suratu Sabai ni sura ya ngapi, utakuta ni sura namba 34 aidan, utakuta ni sura namba 34.
Taban. Taban.
Tazama namna ambavyo kuna mahusiano baina ya aya na sura ambazo zimetaja mkasa wa Hudhuda katika hali za namna hiyo, ishara ya kwamba kila kitu kama kinakaa mahala pake, wewe umefaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban. Taban.
Ikhwani, ndugu zangu, naomba yashike haya ili twende sambamba katika klipu zetu zinazoendelea, ukaone makubwa na mazuri biidhnillah. Huko mwanzo tulisema hisabu ya neno Balqis imekuja namba 63 na Suleimani ikaja namba 126.
26.
Namba 126 tukasema ni 63 jumlisha 63 inakuja 126. Tukakwambia namba hizi ndizo ambazo zinaashiri ya kwamba Sayyiduna Suleiman anakuja kufunga ndoa na Malkia Balqis biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika mazingira kama hayo.
Allahu akbar.
Kwa sababu gani? Kila kitu kimekaa mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa leo nataka nikupe kitu kipya katika mkasa wa Hudhuda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Twende sambamba. Tunasema watakararat hurufi ismi Sabai, lakini zimejirejea harufi za jina linalotamkwa kama Sabai, kwa maana mji wa Yaman wakati huo, fil ayatain, katika hizi aya mbili, kwa maana aya ya 24 ya aya ya 22 katika suratu An-Namli na aya ya 15 katika suratu Sabai.
Namli
Hurufu za neno linalosomeka Sabai imejirejea katika hizi aya mbili 27 mara, zimejirejea mara 27. Twende vizuri, shika hesabu hiyo namba 27 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
na saba.
Neno la Sabai limejirejea mara 27. Swali la msingi, wewe unaishi katika mji fulani, katika nchi fulani. Swali la msingi, mji unaoishi namba zake na namba zako wewe zinakubaliana? Ndio utaona mtu anasota kweli kweli, maisha yanakuwa magumu, la sababu ya msingi kwamba mji unaoishi na namba yako vinakataana.
Mafanikio hakuna.
Kwa mazingira kama hayo, ukihama ukaenda katika mji ambao namba zako zinakubaliana, subhanallah, yani wewe kila unachogusa Allah anakiwekea tiki, kwa sababu kimekaa mahala pake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, Sayyid.
Naam.
Mimi nakumbuka kwamba taaluma hii ilikuwa inakwenda mbali zaidi, kwamba sio tu nchi mtu anaishi, bali hata mkoa.
Tayib. Sahih. Naam.
Yani kumbe Tanzania hii unaweza kwenda kustruggle katika mkoa mfano Dodoma, lakini Dodoma na wewe katika utaratibu wa jina la huo mkoa vinakubaliana mara ngapi ambavyo vimeweza kwenda sambamba katika hesabu zenu?
Sahih. Naam. Sahih. Sahih. Sahih.
Ukikuta hesabu iko tofauti, unaweza ukastruggle sana, maisha haendi. Lakini sio tu mkoa, bali hata wilaya, na kwenyewe pia kuna jina la wilaya hiyo husika lazima liende sambamba na mkoa husika na nchi husika.
Sahih. Sahih.
Yani hapo hesabu zinapanda kuanzia nchi husika, mkoa husika, wilaya husika.
Sahih. Mkoa husika, wilaya.
Sio wilaya tu, mpaka mtaa unaoishi, kwamba na mtaa uko mtaa gani, lazima hesabu zianze nchi husika, mkoa husika, wilaya husika, mtaa husika.
Sahih. Mtaa husika. Na sio mtaa tu, mpaka nyumba.
Unapata kitu kizuri zaidi.
Wewe unaishi nyumba namba ngapi?
Nyumba namba ngapi?
Na hiyo namba kwako wewe imekaa katika utaratibu wa hali ya aina gani? Yani ni hatari sana. Kwa hiyo tunasema watakararat hurufi ismi Sabai fil ayataini 27.
Taban.
Tunapata kufahamu ya kwamba harufi za neno linalotengeneza mji wa Yaman wakati huo Sabai ikawa zimejirejea katika aya mbili zilizotaja neno Sabai, zimejirejea mara 27 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama takararat hurufu lafdhi lhudhud, kama jinsi ambavyo ilivyojirejea harufi za neno hudhud fil ayataini, katika hizi aya mbili 27 mar, zimejirejea mara 27.
Allahu akbar.
Hebu tazama Hudhudi jina lake limejirejea mara 27, lakini Saba inayo jina lake katika aya hizi mbili, yani harufi zinatengeneza jina hilo, zimejirejea mara 27.
Allahu akbar.
Angalia sharafu au utukufu anaokwenda kuchukua Hudhudi katika mji ambao umetengeneza namba inayokwenda sambamba na namba yake katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Taban
Lakini kinachoshangaza zaidi, wa tartibu surati an-namli allati warada fiha hadithu al-hudhudi huwa 27 aidan. Lakini kadhalika na suratu Namli ambayo ndani yake imetaja mkasa wa Hudhudi, nayo ni sura namba 27 biidhnillah.
27. Allahu akbar.
Swali ni moja, wewe ambaye unayefuatilia vema katika darsa zetu, je, sura yako ni namba ngapi? Na je, inakwenda sambamba na namba zako? Tazama, tumeona kila kitu kinakwenda sambamba, zile namba zinakwenda zinaoana, zinakubaliana katika mazingira kama haya.
Naam. Naam.
Hudhud anapata sharaf katika mji wa Saba ambayo ni namba 27 27, lakini na sura ambayo imeeleza mkasa wa Hudhud, Suratu Namli, ni sura namba 27.
Naam. Naam. Naam.
Kama hilo halitoshi, ismullah, jina la Allah subhanahu wa ta'ala, takarara fi surati Namli 27 marra.
Allahu akbar.
Jina la Allah ambaye Allah ndiyo faalun lima yurid, Allah ambaye amemwahidi mja wake anapomuomba anampa, tena wakati huo huo, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi. Haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni, wanapokuuliza waja wangu kuhusiana na mimi, je, naweza kujibu majibu yao?
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Basi Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad, mwambie mimi nipo karibu, ujibu da'wata da'i, ninajibu majibu ya yule ambaye anayeomba. Neno limekuja da'wata da'i, maana yake ikionyesha anayeomba kwa ujuzi, anayeomba kwa maarifa, sio kuombaomba tu. Ingekuwa ni hivyo basi watu wengi sana wangekuwa wameshafanikiwa. Kila siku misikitini tunakaa, Allah rabbana atina fid dunya hasana, yani kusingekuwa na mtu hata mmoja mwenye hali duni na hali mbaya. Lakini tunaomba kwa ujuzi. Hili ndio swali la msingi ambalo baki nalo katika akili yako biidhnillah.
Naam.
Kwa hiyo jina la Allah subhanahu wa ta'ala takarrara fi surati Namli 27 marra, limejirejea pia katika suratu Namli mara 27 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Kwa hiyo kwa Hudhudi anapotaka jambo 27 imekaa vizuri sana upande wake biidhnillah. Sasa na wewe namba yako inaweza ikawa tofauti na 27 na mambo yakaenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Alafu Allah, alafu Sayyidi, hapa katika hii namba 27 kama inavyounganisha saba ikaunganisha Hudhudi, lakini pia ikamuunganisha Allah subhanahu wa ta'ala na sura husika Namli.
Naam, sahih. Naam, naam. Na sura Namli. Naam, naam,
Maana yake basi kumbe huyu Hudhudi kama ni mimi tayari mji ninaoishi ukienda sambamba na hesabu yangu, lakini pia tayari tukapata wepesi wa kwamba hata sura ambayo mimi ninaitumia kwa ajili ya kutengeneza mambo yangu katika maombi ikienda sambamba katika hesabu yangu, lakini ikipatikana hesabu sambamba ya jina lake Allah ambalo kwangu mimi ndiyo muafaka, kwangu mimi ndiyo muafaka, likienda katika hesabu moja, maana yake connection, mawasiliano ya moja kwa moja baina yangu mimi na Allah subhanahu wa ta'ala inafunguka katika kile ambacho mimi ninakusudia.
naam, naam, sahih. Naam, sahih, linakwenda sambamba, sahih. Naam, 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 subhanahu wa ta'ala, sahih. Naam,
Na hii unaweza ukaona kwa mfano wa kibinadamu tu, ni sawa unavyoweza kuandika namba ya simu, unampigia Sheikh Yusufu Diwani, namba ile ya simu ya kwake yeye anayetumia, usipoikamilisha tarakimu zake 10 kwa vile ambavyo yeye ameipata namba yake ndiyo ina namba hizo, ina maana huwezi kupokea simu, haiwezi kwenda kwa shekhe, na inawezekana kwamba ukaandika aidha ikienda kwa mtu mwingine kabisa na wala msaada ule usiupate.
naam, sahih. Naam, sahih.
Tarakimu zikipatiwa na ukazipatia namba zake Shekhe Diwani, manake utabonyeza kitufe cha okay, okay, tayari simu itakwenda, itaita na itapokelewa.
Simu itakwenda. Naam, sahih.
Kwa hiyo hii ni hatua kwamba hizi namba zikiungana, namba zikioana, jambo lako linakwenda kuwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu, ya salam.
Na imani huko mbele tutaona pia mpaka Suleiman naye tutaona hapa katika utaratibu huu.
Naam, naam, sahih,
Kumbuka tu kwa faida tu ni kwamba Saba hii ambayo shekhe anaizungumzia, ambayo ndo tarakimu yake imekwenda 27 na Hudi 27, Suratu Namli taratibu yake 27, lakini pia jina Allah 27 27.
Naam. Naam. 27. Jina la Allah katika Surat Namli 27. Naam.
Kumbuka hapa shekhe anatukumbusha kwamba Saba ilikuwa ni mji gani wakati huo?
Naam, Yemen.
Ilikuwa ni Yaman na ndo Yemen ya sasa tuseme.
Sahih.
Saba zamani ikiitwa hivyo ndio Yemen ya sasa.
Sahih, naam. Ndiyo Yemen ya sasa.
Na hii Yemen ndio maana baadaye tukaona kuwa ni miongoni mwa nchi ambazo au miji ambayo iliingizwa katika orodha ya kuombewa dua na Bwana Mtume Muhammad.
Sahih. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kwamba naona kwa hiyo ina maana na Yaman wakati huo, Sham yenyewe wakati huo ilikuwa ina jumla ya dola ile ya Sham tu, wakati huo ilikuwa ina nchi takriban tano: Palestine, Syria, Lebanon, Urdun na Shimali Iraq.
Tano.
Lakini Sham imejumuisha katika hizo nchi dola hizo, lakini Yaman ilitajwa yenyewe peke yake kwa upendeleo kabisa.
Sahih. Kama ilivyo.
Allahumma barik fi Shami, ambapo Sham ilikuwa ina nchi hizo tano.
Allahumma naam, naam, Allahumma barik fil Yaman.
Allahumma barik fi Yaman, ambayo ni saba hiyo yenye habari kubwa.
Ya salam.
Wallahi khairi kubwa itapatikana. Tayib.
Naam, na tunasema wal ayatu allati khatama fiha alhudhud hadithahu adadu hurufiha 27 harfan.
Naam.
Lakini na aya ambayo imekamilisha mazungumzo ya Hudhud katika suratu Namli, ukihisabu aya hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameitengeneza katika harufi 27 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahu akbar.
Lakini kinachoshangaza zaidi, wa awwalu ayat fi surati an-Namli lam yarid biha harfu alwaw alharfu raqmi 27 fi qa'imat hurufi alhijai.
Allahu akbar.
Lakini na aya ya mwanzo miongoni mwa aya ambazo bila shaka zinazoelezea habari ya mkasa wa Hudhudi, ya mwanzo inayoanza kuelezea mkasa wa Hudhudi ndani ya suratu Namli, lam yarid fiha harfu alwaw, katika aya hiyo haina harufi ya waw. Alharfu raqmi 27, harfu ambayo ni namba 27 fi qa'imat hurufi alhijaiya, katika msimamo wa harufi za alfabeti.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kama anna surata an-Namli tabda'u biharfi ta, kama jinsi ambavyo tumepata kufahamu ya kwamba suratu Namli inaanzia kwa harfu ya t, t ndo inaanzia. Wa hadha alharfu takarara fi surati Namli 27 marra, na harfu hii ya t nayo imejirejea katika suratu Namli nzima mara 27.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tazama nasijun raqmiyun ajib, tazama mfumo wa namba ulivyokuwa na muujiza na maajabu ya hali ya aina yake. Na wallahi kila kitu kama kinakaa mahala pake, wewe unafaulu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Hizi ni 27, 27, 27 zinaonyesha namna gani watu watakuwa katika hali za namna hiyo. Andika hii namba 27 alafu twende sambamba biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuona namna gani tunaweza tukatoka katika hali ngumu na kwenda katika hali nyepesi, namna gani tunaweza kuwanusuru watoto wetu wakatoka kuwa walevi na watumiaji wa madawa ya kulevya wakawa mashehe, wakawa ni watu wenye tabia njema, watu wenye tabia nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ni vipi tunaweza kuwanusuru dada zetu kutoka kuwa watu ambao wanafanya biashara ya ukahaba na kuwa watu wazuri, watu safi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni namba 27. Hizi na maana, zishike hizi namba, baadaye tutakuja kuambia zinakusudia nini biidhnillah.
Taban.
Sasa nataka twende katika namba nyingine ambayo pia inajumlishwa katika masala mazima ya sura ya mkasa wa Hudhuda, alafu nitakwambia pia nayo inatumiwa katika utaratibu gani. Tunasema naudu ila ayataini namli wasaba, tunarejea kwenda kutazama katika aya mbili, kwa maana aya ya 22 katika suratu Namli na aya ya 15 katika suratu Sabai.
15 katika saba. Naam.
Wataamal, kisha tazama vizuri. Idha bada'ta al-adda min ayati an-namli fa inna ayata as-sabai hiya al-aya raqmi 441. Bila shaka lau kama utaanza kuhesabu aya kuanzia katika aya ya suratu An-Namli, yani aya ya suratu An-Namli kuanzia aya ambazo zinaelezea mikasa, yani kuanzia katika aya ya 22 katika suratu An-Namli, ukaanza kuhesabu aya zote, ukaenda moja kwa moja, ukamaliza Namli, ukaingia sura inayofuata, ukahesabu aya zake, ukaingia sura inayofuata mpaka unafikia katika suratu Sabai.
Hisabu ya aya zitakazokuja itakuja ni aya 441, kwa maana mpaka unafikia katika ile aya iliyotaja saba, aya ya 15 katika suratu As-Sabai, utakuta hisabu ya aya zote kuanzia katika aya ya 22 katika suratu Namli mpaka aya ya 15 katika suratu Sabai itakuja hisabu namba 441.
441. Naam.
441, yani aya namba 441 yusawi 21 fi 21, itakuwa ni sawasawa na 21 mara 21. Unaona mambo hayo? Tunasema hapa tunaanza kuitazama namba 21, maana kule tulikuwa tunatazama namba 27.
Naam. Namba 7, 27 hiyo.
Sasa hapa tunatazama namba 21 katika mkasa wa Hudhudi, alafu mimi na wewe tunapata kujua nini katika hali za namna hii?
Naam.
Maana yake namba 21. Fataamalu al-aya rakma, tazama aya namba 21, 21 min surati Sabai. Angalia aya namba 21 katika suratu Sabai ambayo rakmuha, namba yake ni hiyo 21, wa adadu kalimatiha 21, na idadi ya maneno yake hiyo aya ya 21 utakuta ina maneno 21 kalima.
Allahu akbar.
Walajibu anna hurufa lafdhi ljalala, na kinachoshangaza ya kwamba harufi zinazotengeneza jina lake Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hiyo takarrara fi hadhihi alaya 21 mara, imejirejea katika aya hii mara 21.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Tumeona kuanzia aya 22 katika suratu Namli mpaka aya ya 15 katika suratu Sabai, hisabu imekuja 441.
441. Naam.
441 tukasema hii ni mudhaafati 21, ni katika mudhaafa ya namba 21. Kwa nini? Kwa sababu 441 ni sawasawa na useme 21 mara 21, inakuwa katika hali za namna hiyo.
21.
Ukienda kutazama aya ya 21 katika suratu Sabai, aya hiyo ukahesabu maneno yake utakuta ina maneno 21. Na ndani ya aya hiyo ya 21 katika suratu Sabai ukihesabu harufi ambazo zinatengeneza jina la Allah utakuta takarrara fi hadhihi alaya 21 mara, utakuta pia hizi harufi zinazotengeneza jina la Allah zimejirejea mara 21.
Allahu akbar. Allahu
Wal a'jab min dhalik, na kinachoshangaza zaidi anna hurufa lafdhi lhudhuda, ya kwamba harufi za neno linalotamkwa kama hudhuda takarrarat fi hadhihi alaya 21 marra, nayo limejirejea katika aya hii mara 21.
Allahu Allahu akbar. Subhanak.
Wallahi kuna maajabu makubwa. Kwa nini hisabu hizi zinakwenda zinakubaliana mara kwa mara?
Subhanak ya Rabb. Subhanak ya Rabb.
Ndio maana tunasema ili wewe yako yaweze kwenda sambamba, lazima kila kitu kikae mahala pake. Linifurahisha mmoja katika mabwana wakubwa ambaye yeye kwa sasa anaishi katika ardhi ya Marekani. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Yeye mmoja katika kazi maalum ambaye aliyotupa tuweze kumfanyia ni katika suala la kujua yeye mji wake ni mji gani. Tukamwambia itakugharimu, akasema gharama kwangu sio tatizo shekhi wangu, wewe nieleze, mimi naweza kumudu gharama zinazohitajika. Tukamwambia basi inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, akafanya kile ambacho kilichohitajika, na alhamdulillah katika watu ambao pia ni watu wenye mioyo safi. Huyu bwana mkubwa ni katika watu wana mioyo safi sana.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mimi nashukuru na zawadi zake nyingi sana ambazo nimekuwa nikipokea kutoka kwake, na nimekuwa kama ni mtu ambaye anapokea mshahara hivi. Maana bwana huwa anakaa wakati fulani, Sheikh, vipi bwana, habari zinaendaje? Nimefanya jambo kidogo, hebu nenda mahala fulani kachukue kitu fulani. Basi nikifika pale mimi nashangaa tena, unahisi labda umeambiwa labda 200,000 300,000 hivi, Shekhe, unakwenda pale unakuta mzigo maana mpaka unashangaa huyu mtu wa hali ya aina gani?
Kuna watu Mzigo wa maana ndo tunasema lillahi ibad, lillahi ibad.
Subhanallah.
Mungu ana watu, Mungu ana watu kwamba wanajua thamani ya mambo.
Mwenyezi Mungu anawaja. Sahihi, sahihi kabisa.
Alhamdulillah.
Basi tulimfanyia pale taratibu, tukamwambia kati, hebu tuelezee, tuandikie ni miji mingapi ambayo wewe unahisi katika miji hiyo labda ungependa kuishi katika miji hiyo. Akatuandikia takriban miji 8 hivi.
Naam.
Basi katika ile miji alhamdulillah, miji yote 7 ilikubali isipokuwa mji mmoja ndio ulimkataa. Na alhamdulillah mpaka sasa ni katika watu ambao wako vizuri sana katika sala la kimaisha. Allah ajalie kila la kheri. Tatizo tu kuna baadhi ya watu anataka mtu akimbie gharama alafu apate mazuri.
Alhamdulillah.
Haiwezekani shekhe, wallahi haiwezekani.
Haiwezekani.
Sisi wenyewe mpaka hapa unapotuona tumesota kweli kweli katika kutafuta ilmu hii katika mazingira kama haya.
Hakika.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, au kama utaambiwa tulikopita unaweza kusema subhanallah, unakata tamaa mapema, unasema basi bwana, mimi inanitosha hapa.
Hakika, hakika.
Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaona namba 21 inapatikana katika aya ya 21 katika suratu Sabai, inatengeneza jina la Allah kwa harufi 21, lakini kadhalika jina la Hudhud kwa harufi 21, kwa maana ya kwamba 21 21 21 ni namba muwafaka ambayo inaweza kubadilisha kutoa katika hali fulani na kwenda katika hali nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Unzur ila ayati raqmin 21 min nihayati surati Saba. Tunasema angalia aya ya 21 kutoka mwishoni mwa suratu Saba, walaisa min bidayatiha, si mwanzoni. Innaha thiqatun fi ajaibil Quran, bila shaka inaonyesha umuhimu na uhakika mno na uaminifu wa hali ya juu katika maajabu ya Qur'ani tukufu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Tazama kitu cha ajabu. Idha hasaitum ayata sabai min nihayatiha satakunu hadhihi hiya alayatu allati tartibuha 21.
Allah.
Utapoanza kuhesabu aya zinazopatikana katika suratu Sabai kuanzia mwishoni mwa suratu Sabai, aya hii ndiyo aya ambayo itakayokuwa aya ya namba 21.
21.
Twende vizuri. Aya hiyo inasomeka kama ifuatavyo: wama arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihim kafirun. Hii ni aya ya 34 katika suratu Sabai. Angalia vizuri hapa, hii ni aya ya 34 katika suratu Sabai. Iwapo kama utaanza kuhesabu aya za suratu Sabai kuanzia mwanzo mpaka ufike aya, yani kuanzia mwishoni mwa suratu Sabai mpaka unafikia aya ya 21 kutoka mwishoni mwa suratu Sabai, utakuta ni aya hii inasomeka: wama arsalna fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna bima ursiltum bihi kafirun, ambayo ni aya ya 34 kwa utaratibu wake.
Naam. 21 itakuwa ni hii.
Inna raqmaha 34, namba yake ni namba 34. Nini maana ya namba 34? Wa hadha huwa raqmu sabai, surati Sabai fil mushafi. Hii ndiyo utaratibu wa suratu Sabai katika mashafi asharif.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ukihesabu sura zote kuanzia mwanzoni, suratu Sabai ni sura namba 34.
34.
Sasa wal ajib, kinachoshangaza, anna adada hurufi hadhihi alayati 54, ya kwamba idadi ya hurufi za aya hii, hiyo aya ya 34 katika suratu Sabai ni idadi ya harufi zake ni harufi 54.
Haqqan wa sidqa.
Wa adadu ayati surati Sabai 54 aya. Lakini kadhalika na aya zinazopatikana katika suratu Sabai ni aya 54.
Allahu akbar.
Undhur ila awali kalimati allati nataqa biha alhudhud ma hi wa ila madha tushir.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Leo ndo nakwenda kuishia hapo. Sasa nikwambie ewe ndugu yangu, hebu tazama neno la mwanzo ambalo analitamka Hudhuda kumwambia Nabii Suleiman alayhi salatu wasalam.
Allahu akbar.
Swali ni moja, mahi kwanza ni lipi hilo neno ambalo analitamka Hudhuda, wa ila madha tushir, lakini linafundisha kitu gani? Hapa nasema Tukutane katika episodi namba 3 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii bora ya Nabiul Maarifa, kwa maana ya Jamaatu Alkhairi Online TV, nikwambie tu kwamba kwa hakika umepata faida kubwa. Binafsi nimestafidi mno kiasi kwamba natamani shekhe awe ni mwenye kuendelea tu kuchambua haya majambo, lakini tunaona tusikuchoshe. Kaa mkao mzuri wa kusubiria episode namba 3. Kawaida ya Jamaatul Khair Online TV hapa huwa ikitoka episode inakuja episode na inayofuata huwa ni kali zaidi kuliko nyingine. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba kaa mkao mzuri. Dr. Sheikh Yusuf Diwani, hapa tunaanza kuingia katika sehemu yenyewe ya ladha, kwamba tunataka tuone kwamba neno la kwanza kusema huyu ndege Hudhud alisema neno gani na hilo neno lina ashiri nini, ili tufike katika hatua ya kuyaona matumizi sahihi ya mkasa huu na ilmu hii ya namba.
Tayib. Sahih. Sahih.
Kumbuka wataalamu walipoifuatilia ilmu hii ya asrar ya khawas za Qur'an kupitia arqam na huruf, walikuja takriri wakasema al-ijazu al-adadi burhanu min Allah, kwamba muujiza wa namba ulioko ndani ya Qur'an ni burhan, ni burhani min Allah, ni hoja kabisa itokayo mbele ya Allah subhanahu.
Sahih. Sahih. Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na wengine wakaja wakasema al-Qur'an al-ijazu al-Qur'ani, wakasema kabisa kwamba arqam hizi za Qur'an ni muujiza tena al-mubhad, na al-Qur'an al-Karim huwa al-mujiza al-adadi, wanasema yani fihi ijazu al-adadi, al-Qur'an al-Karim fihi ijazu al-adadi al-mubhad wala yumkin al-insan an yunkira hadha naw.
I'jazul adadi.
Naona kwa wakasema wengine kwamba Qur'an Karim hii ndani yake kuna ijazul adadi, uko muujiza wa namba, muujiza unaotokana na namba, tena al-mubhad, wenye kushangaza, wenye kushtusha. Muujiza huo uko ndani ya Qur'an kupitia namba. Ni kweli kabisa tunasema haqqan wa sidqan kwamba isingewezekana namba zikienda zinaoana hivi alafu zioane burebure tu, ziende zinakubaliana burebure tu, haiwezekani.
La.
27 27 27 27 27 zije 21 21 21 21 ije 30 na ngapi ije, haiwezekani. Kwa kila aina ya namba inakuwa ina utaratibu wake, na inshallah taala tuende tukaone namba hizi zinasema nini katika neno la kwanza ambalo ameanza kulizungumza Hudhud.
Sahih. Hudhud.
Wabillahi tawfiq, subscribe kwa wingi, tukutane katika episode namba 3.
Tayib.
Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum.